Baleke tunarudia tu kusema ya kwamba ni moja kati ya sajili bora sana ambayo Simba tumefanya, lakini ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kuja kuchezea ligi yetu ya Tanzania. Ukitazama muda ambao amekaa Tanzania na magoli ambayo ameyafunga, ana magoli mengi kuliko siku ambazo amekaa Tanzania. Mpaka hivi sasa nazungumza nanyi, Baleke ana hat-trick 2. Na TFF watuambie kama wana mipira ya kutosha, tumruhusu Baleke aendelee kufunga. Kama kuna mipira michache, basi Baleke awe anafunga 2, anasubiri mechi inayokuja. Baleke ni goal machine. Baleke ni mtaalamu wa kufunga. Baleke anajua kufunga. Baleke anafunga timu ndogo, anafunga timu kubwa, anafunga ligi ya ndani, anafunga ligi ya kimataifa. Baleke ni vile tu amechelewa kuja, lakini muda huu nazungumza nanyi, Baleke angekuwa na goli 50 40.
Kuelekea dabi ya Kariakoo unaweza ukazungumza chochote semaji wana
Kwa sasa ni bado tuna kibarua kingine na ndugu zetu hawa wa Ihefu.
hawa ihe.
Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Ihefu nyumbani kwao Mbarali. Tukimalizana na Ihefu sasa ndio tutaanza mipango na mazungumzo ya mechi nyingine. Lakini kwa sasa focus yetu ni mechi yetu ya Mbarali. Na lazima tujue kwamba itakuwa mechi ngumu. Sidhani kama Ihefu atakubali kufungwa mara mbili mtawalia. Of course atafungwa kwa sababu anacheza na Simba Sports Club, lakini itakuwa ngumu nyumbani kwao Mbarali.
Lakini Mbarali ndo walifia Yanga hapo na unbeaten ikavunjikia hapo.
Na nikasema ya kwamba Ihefu wasijione wakubwa kwa sababu kamfunga Yanga, kamfunga Azam. Aliwafunga watu wa kufanana nao, aliwafunga watu wanaolingana nao. We are Simba Sports Club ni level nyingine kabisa. Hatuwezi kwa namna yeyote ile tukasumbuliwa ama kuzuiliwa na Ihefu. Na CAF wangeumia mno. CAF yani kuona mwana robo finali ya Champions League anaondolewa kwenye robo finali ya kombe la shirikisho na timu kutoka Mbarali. Yani wangeumia kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa hapa kwa ajili ya kuiheshimisha robo finali. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kuheshimisha CAF na kuiheshimisha Champions League.
Ahmed, mmetinga hatua ya nusu fainali, kuna hatua moja hapo kwenda fainali ya kombe la FA. Ni kwa kiasi gani Simba inatamani kubeba kombe la FA msimu huu na malengo yenu kwenye kombe hili tangia msimu unaanza alikuwa ni yapi?
Malengo yetu ni kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Mwaka jana tumelikosa kwenye hatua kama hii ya nusu finali. Mwaka huu tunalihitaji kombe hili. Malengo na mipango yetu inaanza sasa ya kwenda kumkabili mpinzani wetu Azam FC kwenye hatua ya nusu finali. Of course itakuwa nusu finali nzuri sana. Itakuwa ni nusu finali yenye hadhi ya finali, lakini we are Simba Sports Club.